Hapo.
Mimi nashukuru alhamdulillah ni mzima. Huko kwako?
Mimi basi nilikupeza, yani nimekupeza kitambo, yani mpaka sasa nasikia tu umeolewa uko pale mtaa wakati nasikia kwa namsahau.
Eh? Si ndio? Pale kwa mzee Jamali.
Eh,
Niko hapo nilibahatika hapo nikastirika na ndoa na mume wangu hapo.
lakini sasa dada, nasikia tu fununu fununu huku, nasikia yani umeolewa miaka 15 mpaka sasa hujazaa.
Eh.
Uzai nasikia.
Ndugu yangu. Yaani wewe endelea kuyasikia lakini usiyabebe. Yaani sio hivi nilivyo.
Kwani kuna yake.
Mpaka imefika hatua nimeolewa mke wa pili sasa.
Mke wa pili
Mume wangu ameoa mke wa pili. Ana mke wa pili hivyo hapo ndani ya nyumba peleka.
mwaishije nyinyi?
Nakwambia wewe ni Mungu tu nusra tuokoe, lakini siwezi mimi nang'ang'ana na yule mwanamke siwezi. Lakini sasa nitafanyaje? Maisha ndo haya.
Mm.
Hivi baada ya kuja tayari Mungu akamjalia ajifungua bwana mtoto wa kike. Sasa huyo mtoto wa kike mimi pia sidhani kama yule mtoto wa mume wangu. Mimi si ati sidhani.
Vipi kwani watembea na wavulana wengi?
Kila mtu, kila kona, kila kona dunia utakapomkuta ana mume, kila utakapomkuta ana kijana, ana nani wake. Alafu mimi niketi chini niseme kwamba yule mtoto ni wa mume wangu, aingia akilini.
Haiwezi. Basi atafuteni, tafuteni, tafuteni mumtoe pale, maanake hamwezi ishi na mtu ambaye hata
Sasa ndugu yangu kumtoa tungeweza, lakini mume ankwenda shika hapo hapo.
ah,
Mume asema mwana wake wamfanana nywele, pua, rangi mpaka tabia. Hivi nakwambia sijui.
kwani si watu wanafanana? Basi labda wewe mume ndo hazai, tafuta mume uolewe. Wezaje uketi miaka hiyo yote,
Ndo hapo. Alafu ile mwenzangu kuja taribao.
eh? Wajuaje ni wao wavulana wengine?
Ndugu yangu kuna mkono wa mtu. Ndugu yangu, yani unipa point. Yani sio hapa.
Nakwambia tafuta mume,
Hey, yani hapa hivi nikienda ndabwaga chumvi huko, ndalia huko, ndaika uchuro huko, mpaka tuachane nirudi zangu kwetu. Mimi nije nitafutie ndoa.
nakwambia tafuta mume.
Natamani kuitwa mama pia mimi haiwezekani. Hiyo hata si haya.
Labda yeye ndo hazai basi.
Ehe. Asante kwa kunifungua akili na kunitia maji masikioni nikusikie. Hivi basi, si nilikuwa naenda hivi, nabadilisha tuende zetu. Tuende wapi huko?
Ah, mimi nilikuwa naenda pale kwa dadangu ni mgonjwa, naenda kumwangalia angalia kidogo.
Twende, twende. Kuja. Peke yake
Toka hapo kulikotoka asubuhi hizi. Eh? Umwacha mwenzako ndani huku mtoto yamsumbua, yeye ndo apike chai, yeye ndo afanye kila kitu.
Mume wangu. Nilikuwa niko matembezi na angalia mandhari. Unajua ni mpenzi tamu kutembea tembea huku.
Asubuhi matembezi. Eh? Asubuhi matembezi bali umsaidie mwenzako. Ama kuna kitu ndakifata huko asubuhi asubuhi.
Sisi ninawacha mulala, nikasema nikiwaamsha hawa itakuwa sifanyi jambo la heri. Wacha niende nikatembea tembea kisha alafu mwenyewe narudi nije nifanye kazi zangu, kwani mimi sijui kwamba nina kazi humu ndani.
Wewe unalo unalitafuta na utalipata, mimi nakwambia. Kile unachokitafuta utakipata nakwambia.
Sasa hilo nalotafuta nini? Basi nisamehe.
Usamee. Mwenzako, hebu ingia ndani huko. Mwenzako yasumbuliwa na mtoto. Wewe kazi kuzunguka tu kama uko la magoa kuku.
Mwanangu, si unaona vile binti wako vile mmefanana, mashallah.
Naam. Kweli mimi nilikwambia mama, wewe mwanangu huyo.
Mm? Mmefanana miguu, angalia. Na hata kulikuwa ni vita vya huyu si wako, huyu si wako, kumbe ule mama mwongo.
Mimi nilikwambia yule mke mkubwa na maneno mengi sana.
Mi nimemsoma kwamba yule mama ni mnafiki, ama uonaje mwanangu?
Ni kweli
Eh?
Mimi nilikuwa sitaki kuongea tu mama, mimi nilikuwa naangalia tu, mimi nilikuwa sitaki kuongea.
sababu
Yeye ndio yuko na shida, alafu ndo anasema wenzake eti oh, huyu sio hapa. Ndio maana mimi nikasema akapimwe.
Amevuruga akavuruga kila kitu. Angalia mtoto wako sasa, angalia vile mmefanana. Mm?
kweli mama, kweli mimi namuona toka akiwa mdogo, mimi mwenyewe nilikuwa najua tumfanana mtoto, lakini sasa maneno mengi ndani ya nyumba.
Mm.
Kaliki, vurugu.
Lakini huyu mwanamke si mzuri.
Na kweli si mzuri kabisa.
Sijui kama utakaa naye vipi mwanangu ndani ya nyumba, maanake tushamjua yeye hazai, umpata mtoto maneno. Sasa itakuwaje kuishi naye ndani ya nyumba?
Nitamvumilia sababu ni mke wangu. Mara ya kwanza aliniletea shida, kakosa kumpa talaka. Mara ya pili pia hivyo hivyo, mara ya tatu asema mtoto si wangu. Acha tuangalie itakuwaje mbeleni, maana mimi namuona yule si mtu mzuri, na nikakwambia kabisa wewe kwa shirikiana naye, mapendana, muoneshana upendo ndio, lakini mwisho wa kuisha yanaambia si mtoto wangu. Hapo ndo yani mkanigusa roho yangu kabisa.
Nishamjua kwamba yeye si mtu mzuri mwanangu, yule si bibi. Huyu si bibi mwanangu, ni mnafiki mwanzo haswa.
Sawa,
Nimemsoma nikamwelewa kwamba yeye si mwanamke mzuri wa kuishi ndani ya ndoa. Kwa hivyo wewe achana naye.
hapo mahala pa kuachana naye, ngoja tutashughulikia maneno, lazima nikae chini mimi na wewe tuongee. Siwezi nikachukua uamuzi mimi peke yangu hivi.
Yaani munketi hapa chini, mazungumzo yenu yote ni mimi niachiwe hapa ndani ya nyumba nitoke. Amunitaki. Yaani mshaingizwa unafiki, umewakaa kwenye akili zenu, kwenye fikra zenu. Sasa hivi mimi sina maana tena hapa. Mjadala, mazungumzo makubwa, mada ni mimi, sio? Yaani munichoka humu ndani ya nyumba. Mwataka mimi nitoke. Yaani hii ndoa haina maana tena mimi kwangu. Sawa. Kisa sababu mimi sizai ndo maana tunafikishana huko, sivyo? Mume wangu, kwa ninavyokupenda.
Naam,
Uweza kuchukua hatua kubwa kama hiyo, useme kwamba take chini na mamako ili muongee, mnipe mimi talaka, nitoke sasa. Hamunitaki mpaka hapa mnipigie talaka.
Wajua mwanangu, ngoja nikwambie, wewe tushakusoma, wewe ni mnafiki wa hii nyumba. Huyu mwenzako umemuingilia vya kutosha kwa sababu amepata mtoto, wewe huna. Sasa mimi nimechoka na hiyo ndoa yako wewe na mtoto wangu, sitaki. Tafuta kwa kwenda uende.
Sasa mama, kisa sababu mimi sizai ndo maana yake mmenifikisha hapo.
Na kana mwanangu hapa bure tu, amepata mtoto kila siku maneno. Haitawezekana mwanangu.
Mume wangu yasikia maneno mamako.
Tafuta mume Haitawezekana.
Mume wangu, wasikie maneno mamako.
naam.
Kwa hiyo pia wewe umeungana na mamako kwamba hamunitaki. Kisa sababu sizai.
Hapana, sieti kwamba kisa uzai, kisa na mkasa. Wewe una maneno mengi hapa ndani ya nyumba, una maneno mengi ndani ya nyumba.
Maneno gani niliyoongea mimi ya kuwaudhi mpaka mnataka kunifukuza humu ndani?
Wewe ulisema mtoto si wangu,
Na uhakika gani kwamba ni wako na hata dini hamkufanya? Na uhakika gani?
na uhakika ni wangu mtoto, maana aliyofanana na mimi nafanana na mamangu.
Mimi nilisema hivyo nia na madhumuni, muwe salama, musalimike. Huyu mke si huyu mtoto si wako huyu.
Mama, angalia vile huu mtoto ambavyo tumefanana. Muangalie huu mtoto, huu mjukuu wangu vile tumefanana mimi na yeye. Mbona wewe mama ni mnafiki hivi? Wewe ni kuonyesha wazi wewe hutaweza kukaa hapa ndani ya nyumba, utaenda. Hatukutaki.
Mamangu, mimi naenda zangu kwetu, mimi nimechoka mimi.
Sawa.
Hauna fea nikupe. Nenda zako.
Wasikia mume mke hataki hata kuniona hapa, wamsikia?
Aende baba, huyu atakuharibia ndoa.
Hata niko radhi nikakope kwa chama nikupe.
Kaeni na nyumba yenu basi, kwa nyumba gani mlokuwa nayo?
Au zai.
Aende. Utapata mwingine baba. Sasa wewe utajiuliza nini?
Ah, ndapi mke wangu? Hebu rudi rudi, hebu rudi rudi mke wangu.
Ah, niache niende kwetu mimi.
Ah, rudi rudi mke wangu, rudi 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 mke wangu bana, hebu
Niache niende mamangu, mimi
Hebu
rudi,
nimechoka.
achana naye, mwangu achana naye,
hebu rudi mke wangu, rudi.
Somo alipomnafika tena kuniacha.
usi mke sasa mimi nikwambia achana naye lakini usikii.
Nyote ninawawa, nyote wake zangu, nyote wake zangu, mama,
Ah, nini sasa mwenyewe sasa nini hazai, achana
Achana naye
nyote hao wake zangu wote mama.
naye.
yule mwanamke ni mnafiki baba, utawezaje kuishi naye ndani ya nyumba?
Lakini mke wangu pia sijampa talaka. Njoo njoo mke wangu bwana, hebu rudi rudi bwana.
Mke mwenyewe ndio yule mkaza hivyo hivyo anapiga kalio nakwambia achana naye lakini usikii. Mama achana naye.
Achana naye. Yule baba ana shida.
Hata nadhani alirogwa yule.
Mwanangu sijui ana nini. Mimi nakukanya, achana na huyo mwanamke, husikii. Nikufanye nini sasa? Mtajua wenyewe sasa.
Rudi, hebu turudi mke wangu bana. Sasa takwenda wapi mke wangu bala hizi wende? Eh? Mama, bana hao wake zangu wote mama. Sawa, mimi nilioa na nikatambulisha kwako, sivyo? Na mimi nitaishi nao kwenye shida na raha, sivyo? Sasa huyu ni mke wangu mkubwa na mke wangu mdogo. Hata kama zae na shida zote, naona tutazitatua. Tutazitatua mama hizi shida.
Ni sawa mwanangu, nimekuelewa. Yalopita si nyele, tugange yajayo. Hakuna shida.
Kabisa mama.
Mimi naomba tu tuishi vizuri, wewe ishi vizuri na hao bibi zako, pia mimi nitakuwa naridhika.
Pia mimi nasikia raha mama kusikia hivyo.
Hakuna shida mwanangu, tusamehe. Nisamehe mkaza mwanangu yale yote ambayo
Usilie, usilie, usilie bana, usilie, usilie, usilie mke wangu, usilie.
samehe. Samehe mama.
Bana, we mke wangu mdogo, we mke wangu mkubwa. Na huyu ni mtoto wetu sote, sawa? Huyu mama yetu, tuishini kwa amani. Ule uzi wa fitina tushaukata. Sote tuishini kama familia moja. Sawa mke wangu?
Hivi mamangu waweza muamini kama waweza mpenda mtoto, hata waweza mwekea sumu.
Sawa. Siona bado anaja na mimi yule mkeo.
Mama, hayo yamekwisha. Tumesema yameisha. Wamesikia? Huyu saa hii muishi vizuri na yeye. Yalopita si nywele, tugange yajayo mwanangu. Si mmenielewa?
Kwa hivyo tuishini kwa vizuri. Sawa mke wangu? Sawa mke wangu? Ah, twende ndani.